Na Mungu awape watu wa kheri. Mnahitaji kuungwa mkono. Ninachotaka kwenu, watu wa kheri ni wengi sana. Mnaishi na watu, mnaishi na jamii. Harakati zenu zote hakikisheni mnakuwa wa kweli kwenye harakati zenu, na Mungu atawasaidia. Lakini pia fuateni utaratibu unaokubalika katika baraza, yani BAKWATA, eneo mnalofanyia harakati, wale maimamu na viongozi wajue nini mnafanya kwenye eneo hilo. Mnanielewa vizuri? Fuateni utaratibu. Lakini pia
Sasa unasema Nyange.
Nyalo, si wewe?
Nyange umesema.
Simama hapo hapo. Haya. Simama hapo hapo Nyalo. Simama hapo hapo. Usikie bwana. Ehe. Walimu wafanye kazi nzuri sana. Sheikh wakati wafanye kazi nzuri sana. Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Tukikusanya pesa tunakusudia kufanya jambo fulani, ile jambo tukalifanya. Lakini kuna utaratibu ambao wakati mwingine unahitaji nyaraka za BAKWATA na za serikali. Msichangishe kinyamela horera. Sio tu mtakuja kuaibika nyinyi, mimi shekhe wenu wa mkoa nitachafuka, baraza litachafuka. Mtaji wetu sisi ni uaminifu. Mtaji wetu ni uaminifu. Tukiwa waaminifu, huo ni mtaji, na kila siku tutafanya maendeleo. Ngarenaro ni Ngarenaro mpya yenye harakati na maendeleo. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu wote na Waislamu na waumini wote. Endeleeni kusimama imara, mfanye kazi ya dini ya Mwenyezi Mungu. Simameni na walimu wenu wa madrasa na maimamu wenu na mashehe wenu na viongozi wenu vizuri sana. Nyalo, hawa maimamu unaowaona hawa na mashehe wakati unaowaona hawa, sawa, harakati unazozifanya hawa hawakutokea tu from nowhere. Hawa wanalelewa, usikie bwana, na mwisho wa siku wanakwenda wanafanya harakati. Na mimi ndio shekhe wa mkoa, sawa sawa, wote wamepita kwenye madrasa. Sasa sisi tuna kituo kinaitwa Ma'hadul Hayati Islamia, kipo Kwere. Umeelewa? Nyalo, unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sawa. Sasa pale pana vyumba viwili vya madrasa. Chumba kimoja ndicho kinachosomewa, lakini chumba cha pili hakipo tayari, kimepauliwa alhamdulillah, hakina sakafu, hakina sementi, hakina ubao, mafahamu. Na pale ukienda kuna msikiti, kuna bweni la wavulana na bweni la wasichana. Madrasa ile, Nyalo, unasikia vizuri?
Nakusikia.
Utakwenda wewe mwenyewe pale Kwere, wewe mwenyewe utakwenda uliangalia hilo darasa, sawa, ambalo halina vitendea kazi, umeelewa?
Ndio.
Halafu kuanzia wewe na watu unaowajua, lile darasa likamilike kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nyinyi ni watu wa kheri, mmefanya mambo makubwa, na Mungu awabarikie, na tutaendelea kuombea Mungu insha Allah Taala akunjue riziki zenu. Nyalo, umenisikia vizuri? Umesikia vizuri Nyalo?
Ndio, nimekusikia vizuri.
Sijakusikia. Umenisikia?
Ndiyo, nimekusikia vizuri.
Utaenda huendi?
Nitaenda
Mungu akujalie wepesi inshallah.
inshallah.
Mwisho kabisa wote, asanteni sana kwa usikivu, kwa uvumilivu. Ni kwa ajili ya kuwapenda, kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.